Kwanza kuna mtu mmoja juzi hapa alinipigia simu, nadhani simu ya gazeti la Mwananchi, sikutaka mjadala naye sana, lakini alitaka kujenga hoja kwamba sasa tumepata halmashauri za CCM, madiwani wengi ni wa CCM, bunge litakuwa la CCM, kwa hiyo ni kama hawatafanya kazi vizuri hivi, ni kama kutakuwa na kubwa kama wanavyosema, kujisikia sikia, kugombana gombana tu kwa sababu hakuna mtu. Hoja hapa si kwamba ukiwa na upinzani ndio unaweza kujenga hoja. Tena wakati mwingine kama sio mara zote, upinzani wa wenyewe kwa wenyewe huwa unakuwa mkali zaidi kuliko wale wa upinzani wenyewe wa vyama tofauti, kwa sababu hawa wa upinzani wa chama kimoja mnapingana sana, kwa sababu hakuna kusema kwamba huyu rubani huyu ametumwa, kwa sababu unaweza kuwa na wewe kwa mfano ukiwa chama kingine na mimi tukiwa tuna argue, tunatengeneza argument huko kwenye mijadala, naweza nikahisi kwamba huyu analeta misimamo ya chama chake kule, kwa sio yeye ametumwa, umetumwa tu, si ndio?
Au umetumwa na mabeberu huyu.
Lakini sasa hapa tumekaa na madiwani wa CCM wenyewe kwa wenyewe wanajenga hoja, hakuna anayemwogopa mwenzake. Upinzani huo ni mkali zaidi kuliko upinzani wa vyama tofauti. Upinzani wa vyama tofauti unaweza kufika mahali ukarudi nyuma kwamba kwa mfano umetoa hoja, mimi nisiunge wala ukiunga mkono unaonekana unaunga mkono hoja labda ya Chadema au ya CUF ya ACT, sio? Lakini kama ni sisi wote ni wa CCM tutapingana vikali sana, na mpaka watu wanakabana kwa hoja, umetofautiana, sio? Kwa hiyo mimi sitarajii kwamba kutakuwa na kubweteka. Na hata hivyo bado mwenyekiti ndio Rais Magufuli ndio atakuwa mwenyekiti, na kamati kuu ya CCM ni ile ile ambayo imewahi kuwajibisha watu huko, lakini pia sekretariati hii ndio inaongozwa na Dr. Bashiru Ally Kakurwa, amekuwa akitoa miongozo mingi sana kwenye ngazi mbalimbali. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba unaweza ukashangaa watu wakafukuzwa sana kazi kuliko nafikiri. Yaani diwani kabisa akaleta uzembe, mwenyekiti wa halmashauri, mbunge akawafanya kwenye bunge pale, anavuliwa wanachama na maisha yanaendelea, ili kuleta discipline. Na kwa sababu hilo ni jambo ambalo watu wengi nadhani wanahisia kwamba kwa kuwa sasa watu wengi ni wa CCM labda hawatafanya kazi. Nataka niwaambie tu kwamba wateule wenzangu, madiwani na wabunge, kwamba huenda uzu ukakazwa zaidi kuliko wanavyofikiri. Kwa mfano mimi leo ukiniambia mimi nimekuwa TAMISEMI, nimeanza pale mwaka 2019 hivi mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ukiniambia pale TAMISEMI sasa naweza nikakuonyesha kwamba kwenye halmashauri hii hapa hivi kuna shida. Huyu mtu hapa alikuwa na nafasi yake hii, lakini nadhani huyu hastahili hapa. Huyu hapa alikuwa mkuu wa idara hapa. Mimi nafikiri huyu uwezo wake sio hapo. Aidha ni wa juu zaidi, anatakiwa aende sehemu nyingine, au huyu hii nafasi ameanda perform, anatakiwa atolewe. Sasa nadhani pia hivi ilivyo hata kwa viongozi wetu wa chama kwamba baada ya uchaguzi si kwamba utaenda tu, na sio kwamba kila mtu atakuwa mwenyekiti wa halmashauri kama kila diwani ana sifa, hapana. Mwenyekiti wa halmashauri anatakiwa au mmoja na makamu au meya. Sasa katika hapo tunapochagua lazima turecruit watu, tujiridhishe kama kweli huyu kwa uwezo wa halmashauri hii na kwa matarajio ambayo nimekuonyesha tangu mwanzo, hiyo imani ya wananchi. Wananchi hawajapenda sura zetu sisi. Wananchi wametaka kazi, wananchi wanataka performance, wanataka changamoto zao zitatuliwe. Sasa kama utaenda kuwaonyesha sura na wale wanataka maendeleo katika eneo lako ufanye, hawatakuvumilia na watapiga kelele na watamwambia Mheshimiwa Rais, umetuleta mtu hapa ni mzigo. Yaani sijui wenzangu wanatazamaje siasa, lakini mimi ndio nasema tunafanya siasa za kisayansi. Mimi wakati natoka Ukonga nilijua nitashinda ubunge. Yaani hiyo nilikuwa nafahamu.
Kwamba utashinda.
Yaani nilikuwa najua nitashinda. Kwa sababu singeweza kuacha jimbo alafu nikaenda kushindwa. Ilikuwa kitu cha ajabu sana. Maana hujafanya utafiti. Mimi nilifanya utafiti wa kutosha. Nikaangalia hoja, kwa sababu hata kule bungeni huyo ambaye anasema kwamba hawezi kukubali matokeo, kama aliwahi kuzungumzia changamoto za watu wa Tarime vijijini, haizidi mara moja mara mbili. Muda mwingi alikuwa anazungumza mambo ya Kisutu, mambo ya Mbeya, mambo ya Hai huko. Yaani misimamo ya chama chake ndio ilikuwa ajenda kubwa ya kwake. Ajenda kubwa ya mbunge ni watu wake ambao wanawakilisha. Sasa kama unaenda bungeni kipindi cha mwezi mzima miwili unazungumza habari ya msimamo wa chama chako tu, hauzungumzi habari ya wananchi. Wale wananchi wanasubiri pale maji, wanasubiri umeme, barabara. Wabunge, mawaziri wale ambao ndio wanatoa hivyo vitu na watukana, haupo karibu na serikali. Sasa mwisho wa siku hapa kwenye kuperform kwenye jimbo moja, naweza nikawa na wadau wangu wa maendeleo wakanisupport. Na hiyo ni sehemu ndogo. Lakini sehemu nyingine kubwa ni fedha ambazo mnakusanya kwenye halmashauri, mnasimamia zifanye kazi. Jambo kubwa la tatu ni fedha, keki ya taifa. Jimbo lako linapata mgao kiasi gani? Sasa hiyo lazima uende kwenye bunge. Sasa kama wenzako wanapojadili namna ya kupitisha bajeti ya serikali ambayo na wananchi wako ndio wapo mle, Na ukifuatilia mambo ya kidemokrasia, kama tusingekuwa wengi, watu karibia milioni 60, ilikuwa watoto tunakaa hapa tunaomba hoja serikalini. Hili bunge limeundwa na halmashauri zimeundwa ili kwa kuwa haki ya mwananchi hauwezi kwenda kuzungumza kwenye vikao vile. Tunateua madiwani na wabunge waende kwenye halmashauri wakaamue kwa niaba ya watu wao. Tungekuwa na watu wachache, tungeita wote pale kwenye halmashauri tukapanga miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya mikopo kwa kina mama na vijana walemavu. Tungekaa pale. Kwa kuwa ni wengi, sasa haiwezekani, hatuwezi kuelewana. Ndio kaja hii mambo ya kutoka Ugiriki kwa Ugiriki, tunaweza kunakuwa na uwakilishi. Tunakuwa na representation pale. Wewe diwani, kazi yako ni kusemea kwenye halmashauri watu wako. Sio unafika kwenye vikao vya halmashauri, cha kwanza unaangalia kama posho ipo na kama haipo unaanza vurugu. Huwezi kwenda kwenye bunge, ajenda ya kwanza umeenda wewe kwenye bunge, sio wewe. Yaani mimi hapa ninapozungumza nikikosea maana yake watu wa Tarime vijijini wamekosea. Nikifanya vizuri watu wa Tarime vijijini wamefanya vizuri. Mimi ni mwakilishi wa watu. Wale watu karibu 184,000 wale wameniamini mimi nikaseme kwa niaba yao. Kwa hiyo ukifikiria vizuri na kutafakari, yaani maana ya uchaguzi, huwezi hata kucheza. Yaani huna hata sekunde moja kufanya mzaha. Kwa sababu kile unapopoteza sekunde kadhaa, dakika kadhaa, masaa kadhaa au siku kadhaa, umepoteza maoni, mawazo ya watu wako. Yaani sijui wenzangu wanatazamaje siasa, lakini mimi ndio nasema tunafanya siasa za kisayansi. Mimi wakati natoka Ukonga nilijua nitashinda ubunge. Yaani hiyo nilikuwa nafahamu Yaani nilikuwa najua nitashinda.
Kwamba utashinda.
Kwa sababu singeweza kuacha jimbo alafu nikaenda kushindwa. Ilikuwa kitu cha ajabu sana. Maana yake hujafanya utafiti. Mimi nilifanya utafiti wa kutosha. Nikaangalia hoja, kwa sababu hata kule bungeni huyo ambaye anasema kwamba hawezi kukubali matokeo, kama aliwahi kuzungumzia changamoto za watu wa Tarime vijijini, haizidi mara moja mara mbili. Muda mwingi alikuwa anazungumza mambo ya Kisutu, mambo ya Mbeya, mambo ya Hai huko. Yaani misimamo ya chama chake ndio ilikuwa ajenda kubwa ya kwake. Ajenda kubwa ya mbunge ni watu wake ambao wanawakilisha. Sasa kama unaenda bungeni kipindi cha mwezi mzima miwili unazungumza habari ya msimamo wa chama chako tu, hauzungumzi habari ya wananchi. Wale wananchi wanasubiri pale maji, wanasubiri umeme, barabara. Mawaziri wale ambao ndio wanatoa hivyo vitu na watukana, haupo karibu na serikali. Sasa mwisho wa siku hapa kwenye kuperform kwenye jimbo moja, naweza nikawa na wadau wangu wa maendeleo wakanisupport. Na hiyo ni sehemu ndogo. Lakini sehemu nyingine kubwa ni fedha ambazo mnakusanya kwenye halmashauri, mnasimamia zifanye kazi. Jambo kubwa la tatu ni fedha, keki ya taifa. Jimbo lako linapata mgao kiasi gani? Sasa hiyo lazima uende kwenye bunge. Sasa kama wenzako wanapojadili namna ya kupitisha bajeti ya serikali ambayo na wananchi wako ndio wapo mle, na ukifuatilia mambo ya kidemokrasia, kama tusingekuwa wengi, watu karibia milioni 60, ilikuwa watoto tunakaa hapa tunaomba hoja serikalini. Hili bunge limeundwa na halmashauri zimeundwa ili kwa kuwa haki ya mwananchi hauwezi kwenda kuzungumza kwenye vikao vile. Tunateua madiwani na wabunge waende kwenye halmashauri wakaamue kwa niaba ya watu wao. Tungekuwa na watu wachache, tungeita wote pale kwenye halmashauri tukapanga miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya mikopo kwa kina mama na vijana walemavu. Tungekaa pale. Kwa kuwa ni wengi, sasa haiwezekani, hatuwezi kuelewana. Ndio kaja hii mambo ya kutoka Ugiriki kwa Ugiriki, kunakuwa na uwakilishi. Tunakuwa na representation pale. Wewe diwani, kazi yako ni kusemea kwenye halmashauri watu wako. Sio unafika kwenye vikao vya halmashauri, cha kwanza unaangalia kama posho ipo na kama haipo unaanza vurugu. Huwezi kwenda kwenye bunge, ajenda ya kwanza umeenda wewe kwenye bunge, sio wewe. Yaani mimi hapa ninapozungumza nikikosea maana yake watu wa Tarime vijijini wamekosea. Nikifanya vizuri watu wa Tarime vijijini wamefanya vizuri. Mimi ni mwakilishi wa watu. Wale watu karibu 184,000 wale wameniamini mimi nikaseme kwa niaba yao. Kwa hiyo ukifikiria vizuri na kutafakari, yaani maana ya uchaguzi, huwezi hata kucheza. Yaani huna hata sekunde moja kufanya mzaha. Kwa sababu kile unapopoteza sekunde kadhaa, dakika kadhaa, masaa kadhaa au siku kadhaa, umepoteza maoni, mawazo ya watu wako. Sisi uchaguzi umeshaisha na wala rais hahitaji kusafishwa. Rais wetu ni msafi na alishasafishwa na Watanzania. Hakuna kitu kizuri kama kuungwa mkono na watu wako. Hilo ni jambo kubwa sana. Hatutarajii kwamba wenzetu wa nje watusafishe.
No,
Na kama kuna mtu ambaye anasubiri kupendwa na watu wa nje atakuwa anapoteza muda wake sana. Kwa sababu sisi nchi hii pia na nchi zetu za Kiafrika hata ambazo zilistawi, walioharibu hizo nchi ni wao hao ambao sisi wewe unakuwa na akili yako unasubiri wakakusafisha, haitawezekana. Na nadhani pia hata wenzetu walikuwa wanagombea Walikuwa wanakosea. Unakuja kuambia watu kwamba kule nje wataamua, kule nje wanaangalia. Sisi ndio wenye nchi, sisi ndio tunaokuchagua, tueleze sisi, tueleze sisi. Na kumekuwa na makando kando mengi ambayo mijadala yake haikufika mwisho kwenye vyama vyao. Watu walikuwa na bishani hata ruzuku namna ya kutumia mwanzo mwaka mpaka miaka 5 inaisha. Sasa watu wanasema sasa hao ambao walikuwa na karuzuku tu milioni 300 umeshindwa kukamanage hivi, ukiwapa nchi inakuwa yaani kuna vitu ambavyo watu wanajadili kwenye vijio walikuwa wanajadili. Sasa mimi ukiambiwa kwa mfano hao wanaolalamika kwenye majimbo walikuwa wanafanya vituko sana. Walikuwa wanapita hata nanunua chumvi, wanagawa sabuni, siasa ambazo ni za kizamani sana. Lakini watu wakishakuwa na imani hakuna shida. Hizo kura na ndio maana tukasema kama kuna malalamiko, si kuna mahakama. Sisi hapa unajua nchi hii haina ombwe. Nchi hii imejaza karibu kila mahali. Kama kuna jambo ambalo unaona hujaridhika nalo, viko vyombo.
Ndio.
Sasa kama kuna mtu analalamika, sio kwenda kwenye mitandao, anatakiwa aende kwenye vyombo vya kisheria ili maamuzi mengine yaweze kufanyika. Hilo ni jambo la msingi sana. Sasa sisi watu ambao wameonyesha hizo kura kwamba zimefujiwa, nadhani vyombo vipo vinalifanyia kazi, na ndio maana tunasema wanagombana na polisi bure. Utaratibu kama mna kura ambazo mna ushahidi na mimi nilizunguka kwa mfano kwenye jimbo langu nilizunguka karibu mpaka saa 10 alfajiri hivi, tunakagua, tulikuwa tunapishana nao Chadema, CCM, tunakagua vituo. Mawakala wetu walikuwa kwenye vituo tangu mwanzo mpaka mwisho, na wakachukua masanduku wakaenda kwenye vituo vya kata. Hakukuwa na vurugu pale, kwa sababu matokeo yalikuwa yanajulikana mpaka saa 5 usiku, kwa sababu matokeo yalikuwa zilikuwa zinapigwa kwenye vituo, zinahesabiwa kwenye vituo. Tena wenyewe waliweka mgombea pale wa ACT. Yule mgombea wa ACT anaitwa Charles Mwere Nyanguru, ambaye alikuwa mbunge wa Tarime vijijini kupitia Chadema, baadaye akaenda CUF, siku hizi yupo ACT. Alikuwa na mawakala wake. Kuanzia gari, matairi aliweka Heche, mafuta aliweka Heche, wakala alilipa yeye, ndio ilikuwa hata semina aliyopeleka yeye, posho amelipa wewe, chakula alikuwa anawapelekea. Kwa kwenye kituo kile mimi peke yangu nilikuwa na wakala mmoja. Walikuwa watu wa tume, lakini yeye alikuwa na mawakala wa Chadema, lakini alikuwa na mawakala wa ACT. Kwa mawakala wawili dhidi ya mtu mmoja. Walikaa kwenye vituo, kule zikahesabiwa, wakabandika matokeo, akaondoka na nakala yake. Ametoka ameenda kwenye ngazi ya kata, wakafanya majumuisho, ndio wakatangaza madiwani walioshinda. Na ndio nakwambia Mbogi walishinda wao, wakatangazwa. Sasa kwa hiyo ina maana hata alikuwa na alikuwa amechochea watu sana.
Haya.
Sasa imefika mwisho wa siku tumeenda halmashauri pale, hakuna mtu pale yupo, kwa sababu alikuwa anajua matokeo. Sasa kama alishindwa kulalamika kule Nyamwaga, makao makuu ya halmashauri mpya ya Tarime vijijini, mtu aje kulalamika, na wakasema kama wanaweza kutusaidia kwamba ulimchagua, si wale wananchi wa kwake hapa Dar es Salaam, hapa amekuja kupumzika.
Haya, mheshimiwa.
Mimi ushauri wangu ni kwamba
Ndio.
walipata nafasi kipindi kilichopita, baadhi ya maeneo wakaongoza. Wananchi wamepima performance yao na wamegundua wananchi kwamba tukitofautiana na rais, chain ile taa haiwaki kwa sababu katikati kuna gunzi. Sasa rais aliomba na wananchi, na ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba kiongozi wa nchi aliwaomba Watanzania, nichagulieni madiwani wa CCM, wananchi wamechagua. Nichagulieni wabunge wa CCM, wabunge hao wamechaguliwa. Kilichobaki ni kufanya kazi. Wao baada ya kupoteza muda hapa Dar es Salaam na kuandamana, wao wakajipange upya, waangalie walipojikwaa, walipoangukia, tukutane 2025.
Nikushukuru sana.